Maswali mengi kwa watu wengi wakiuliza ya kuwa unawezaje kurequest hiyo fedha kutoka kwenye AdSense mpaka kuja kwenye akaunti yako ya benki ama akaunti nyingine, na wanalipaje? Watu wengi hili swali limekuwa watu wengi wakiliuliza sana, na sehemu nyingi nimekuwa nikikutana na swali kama hili. Njia zilizopo ni tatu tu, lakini kwa sasa 2020, 2020, 2020 wenyewe wanaita. Kwa hiyo sasa hivi tumepata kuona uchumi wa dunia umeyumba of course, na watu wengi tulikuwa tuna request fedha kwa njia ya Western Union ama bank transfer na check details. Lakini nikujuze kwamba sasa hivi YouTube wamesema kwamba kuanzia 2021 upande wa Western Union wanakwenda kuua kabisa na hautakuwepo, yani hatutoweza kutoa fedha kwa njia ya Western Union. Kwa hiyo njia itakayoanzia kutumika ni ya bank transfer pamoja na cheki. Kwa hiyo kwangu mimi muda wote na mara zote nilikuwa nikitumia njia ya Western Union. Ukiwa unataka kufanya setup ya pesa zako zote ambazo zinatoka kwenye YouTube zielekee benki moja kwa moja kwenye kadi yako ya Visa, inabidi uende benki yoyote ukafungua akaunti ambayo inaweza kupokea fedha na iwe na mfumo wa Visa account, benki ambayo inaweza kufanya kazi na system ya online. Nafikiri hiyo fedha utakuwa unaipata vilivyo zaidi. Lakini benki ambazo nyingi hapa Tanzania, kuna baadhi ya benki nyingi nyingi zinatumia hiyo system, lakini nisingependa kuzitaja kwa sababu sina sponsor nazo hapa. Lakini of course ukinifuata private naweza kukuelekeza benki gani ambayo inafanya hizo system. Lakini kuna baadhi ya zingine pia hazifanyi hizo system. Sio benki zote ambazo zenye uwezo wa Visa zinaweza kufanya huo muamala wa kimtandao, kuweza kurequest hiyo fedha kutoka kwenye AdSense kuja kwenye labda kwenye Western Union ama kuja kwenye bank transfer ama check details. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vingine ningependa kushauri kwa kupitia private ama tungetafutana kwa namba yetu ya simu, nafikiri ningekuelekeza zaidi benki gani na kitu gani ambacho unatakiwa kufanya. Lakini maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakiuliza juu ya kurequest hiyo fedha, kufunza wewe ambaye ulikuwa unapata changamoto kubwa juu ya mtandao, na watu wengi, baadhi ya watu wengi walikuwa wakifundisha wanashindwa kwenda in deep moja kwa moja zaidi kuelezea inakuwaje, unapataje faida ya mitandao. Na nikujuze tu kwamba kitu kimoja ambacho watu hawajui na hawakitambui. Kwa mtu mwenye account ya YouTube anapataje fedha mara mbili? Kwa sababu kwa mfano kama mimi hapa, mfano ni mimi, anakuja mtu anahitaji nimtangazie kifaa chake ama biashara yake, ama anakuja mtu yeyote mwingine anasema nataka unitangazie kwenye akaunti yako 1 2 3, nitakulipa hiki. Kwa hiyo hiyo fedha ni ambayo naipata nje ya kupost ile video. Tayari nishaingiza fedha kwa sababu yeye ndo kama sponsor wa kipindi changu. Kwa hiyo tayari hapo nishaingiza fedha, na mara pili ya fedha ninayoipata ni ile video ninavyo upload kwenye mtandao wa YouTube, zile views zikiwa nyingi na matangazo yakawa mengi, ina maana YouTube pia watanilipa kupitia ile video. Kwa hiyo nitakuwa nimepata fedha mara mbili. Stay tuned, nipo hapo kufunza mengi zaidi na zaidi zaidi. So GQ Vlog, so stay tuned, more blessing.